Shukuru sana ndugu mwandishi. Kwa majina yangu naitwa Leonard Tungaraza Manyama, ni wakili wa kujitegemea mwenye uzoefu mkubwa zaidi ya miaka 10 katika mahakama zetu za rufaa na mahakama kuu na mahakama zingine. Nishukuru kwa swali zuri. Ni kweli kwa sasa kumekuwa na mjadala na minong'ono juu ya makubaliano na mkataba wa mashirikiano ya kiuchumi na kijamii juu ya uendelezaji na maboresho ya utendaji kazi wa bandari zetu Tanzania kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Dubai. Mkataba ambao kimsingi ulisainiwa mwezi wa 10 mwaka 2022, ukisainiwa na waziri wa uchukuzi Profesa Mbarawa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uwakilishi wa serikali ya Dubai. Kimsingi kwa kweli kumekuwa na minong'ono kama ulivyosema ya kwamba kwa mkataba huu wengine wanadai kwamba nchi inauzwa, wengine wanasema bandari inauzwa. Mimi niseme kwa kweli huu ni uzushi mkubwa, ni uzushi usiokuwa na mantiki, ni uzandiki usiokuwa na sababu. Ukiusoma mkataba huu ambao pia ninao, uko wazi, wala hauhusiani na kuuzwa nchi, na hakuna mahali nchi inauzwa. Hakuna mwenye mamlaka ya kuuza nchi, si Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si bunge lililo na uwezo wa kuuza nchi. Nchi hii ni mali ya Watanzania na vyote vilivyopo ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo huu ni uzushi mkubwa. Mkataba huu ni kwa ajili na una lengo kubwa la kuongeza nguvu ya uwekezaji kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi ndani ya bandari zetu zilizoko kwenye bahari na bandari zetu zinazopatikana kwenye maziwa makuu. Ndio lengo la mkataba huu, kuhakikisha ya kwamba Tanzania tunanufaika kwa 100% na bandari tulizonazo ambazo ni rasilimali za asili ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tunahitaji bandari yetu ya Dar es Salaam, tunahitaji bandari zetu ya Bagamoyo, ya Mtwara, bandari ya Tanga na bandari zingine za Ziwa Victoria ziweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Sasa hivi tunakusanya bandari ya Dar es Salaam pale takriban trilioni 7. Tunahitaji kwenda kukusanya takriban trilioni 20. Tuhudumie nchi nyingi ambazo zinatuzunguka. Ucheleweshaji wa upakuaji wa makontena bandari ya Dar es Salaam, kutokusomana kwa mifumo, lakini pia na ucheleweshaji wa upakiaji wa makontena. Changamoto hizi lazima tupate mwekezaji mwenye fedha, mwenye teknolojia, mwenye uwezo aje kuwekeza kwa ajili ya manufaa. Kwa hiyo mkataba huu kwa kweli ni kwa lengo kubwa la ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzetu wa Dubai katika maboresho. Na ukisoma mkataba huu, maeneo ambayo yanaguswa na huu mkataba ni takriban manne. Moja ni maboresho ya miundombinu, tunasema infrastructure za bandari zetu. Lakini pia inahusiana na masuala ya tunaziita trade corridors, maeneo ya kibiashara, lakini pia na maeneo maalumu ya kibiashara economic special zones inagusa, lakini pia inagusa maeneo ya uwekezaji kwenye tunasema maeneo ya uwekezaji kwenye maeneo maalum ya kuhifadhi logistics cargo, tunasema logistics cargo, maeneo ya kuhifadhi makasha, kuhifadhi makontena ili kuhakikisha kwamba tunaepusha kuwa na msongamano wa makontena kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Hayo ni maeneo mapana ambayo mkataba huu unagusa, na kutakuja kuwa na mikataba mingine mahususi juu ya maeneo mahususi ya kiuwekezaji. Ndugu mtangazaji na ndugu wa Tanzania, ukisoma mkataba wala sio wa muda wa miaka 100 au muda wa miaka 200 au muda wa miaka 50 au muda wa miaka 20. Hakuna kipengele kama hicho kwenye mkataba. Huu mkataba ni mkataba wa makubaliano ya nchi kati ya Tanzania na Dubai. Na ukomo wa huu mkataba imeeleza wazi kwenye huu mkataba ya kwamba mkataba huu unaweza ukasitishwa ikiwa mikataba mingine ya kiuwekezaji ambayo kimsingi serikali kupitia TPA watakuja kusaini na kampuni ya DP World au na taasisi zingine au makampuni mengine yatakayoanzishwa hapa nchini yatakayokuja kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema, yako maeneo takriban manne ya kuboresha kwenye bandari zetu, ya kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye bandari, lakini pia kwenye maeneo maalum ya kibiashara, special economic zones wanakwenda kuwekeza, kwenye trade corridors wanakwenda kuwekeza, wanakwenda kuwekeza hata kwenye bandari ile ya Kwala tunayoijenga, teknolojia ya kiwango cha juu, mifumo iweze kusomana, wanakuja kuleta knowledge na maarifa mbalimbali kwa watu wetu. Kwa hiyo kutakuwa na mikataba mingi ambayo itasainiwa kwa mujibu wa mkataba. Kuna mikataba mbalimbali ambayo itasainiwa.
Tunasema host governmental agreement zitasainiwa na project agreement kutegemea na nature ya uwekezaji au ya mradi ambao sasa utawekezwa mara baada ya bunge kuridhia mkataba huu. Kwa hiyo baada ya bunge kuridhia mkataba huu, kitakachofuata sasa ni mazungumzo juu ya maeneo maalum ya uwekezaji. Mazungumzo juu ya maeneo maalum ya uwekezaji. Sasa mkataba huu utakuja kulinda mikataba hiyo mingine, tunasema host government agreement au project agreement. Kwa hiyo huwezi ukaweka muda wa ukomo kwenye huu mkataba bila kujua kwamba hiyo mikataba mingine itakaa kwa muda gani. Kwa hiyo mikataba hiyo mingine ndiyo itakayokuja kuamua namna gani mkataba huu utakwisha. Lakini kwenye mkataba huu wameweka vipengele ambavyo viko wazi vinavyoweza kupelekea mkataba huu kusitishwa. Viko wazi. Moja, ikiwa mikataba hiyo ya uwekezaji ambayo itakuja kusainiwa baadaye imekwisha muda wake kwa namna ambavyo watakuwa wamekubaliana na hapo watakuwa wamekwisha. Ikiwa imeonekana kabisa kwamba mkataba huu hauwezi kuendelezewa kwa namna yote kutekelezwa, na wamekwenda wamekaa wamekubaliana au wamekwenda kwenye arbitral tribunal, mkataba huu unaweza ukasitishwa na kila pande itapata haki yake. Lakini pia hapo ameweka mazingira kwamba kama ikionekana serikali ya Tanzania inataka kuchukua uwekezaji ambao umefanywa na makampuni ambayo yatafanya uwekezaji kwenye bandari zetu na maeneo mengine ambayo nimeyataja, serikali italipa fidia na kila mmoja ataendelea na ustaarabu wake, kila mtu atachukua haki yake. Kwa hiyo ni uzandiki mkubwa kusema kwamba mkataba huu ni wa miaka 100, ni wa miaka 200, kusema kwamba nchi imeuzwa au kusema kwamba ni mkataba usiokuwa na ukomo. Hapana. Mkataba huu ukomo wake unategemea mazingira kadhaa na mikataba ambayo na miradi ambayo tutaingia na makubaliano na kampuni ya DP World au makampuni yatakayoanzishwa kwa lengo la kuendeleza bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mkataba huu upo kama mkataba mama kulinda, kwa sababu makampuni haya yanatoka Dubai. Lazima serikali ya Dubai iwaashue makampuni haya ya kwamba itasimama pamoja nao kulinda maslahi yao wanapokuwa wanawekeza hapa Tanzania. Kumekuwa na hiyo hoja ya baadhi ya watu wanasema inakuwaje serikali saini mkataba kabla ya bunge kuridhia? Ndugu yangu, kwa mujibu wa sheria za kimataifa, serikali ina uwezo kuridhia mikataba, kusaini mikataba mbalimbali, lakini ibara ya 63 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipa bunge mamlaka sasa ya kuridhia. Serikali inaweza kasaini mkataba, lakini mkataba huo unakuwa hauna nguvu ya kisheria ya moja kwa moja mpaka bunge limeridhia. Tunasema rectification. Bunge inachofanya ni kurectify ule mkataba ili huo mkataba uwe na nguvu ya kisheria. Na ukisoma mkataba huu umeweka wazi. Ukisoma mkataba huu umeweka wazi ya kwamba mkataba huu hautakuwa na nguvu ya kisheria mpaka utakaporidhiwa na bunge. Na bunge ikisharidhia, basi mkataba huu unakuwa na nguvu ya kisheria na ndipo utakapoanza kutekelezwa. Kwa hiyo kinachofanyika ni sahihi, serikali imesaini, lakini bunge unakwenda kufanya rectification, kuridhia, kuipa nguvu ya kisheria sasa na kutambulika rasmi kama mkataba halali wa kimashirikiano kati ya nchi na nchi, kati ya Tanzania na Dubai kwenye maendelezo, kwenye maboresho ya uendeshaji na utendaji kazi wa bandari zetu nchini Tanzania. Kwa hiyo kinachofanyika kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni sahihi kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikukosea kusaini mkataba huu, na mchakato wa bunge unaoendelea wa kupata maoni ya umma juu ya mchakato mzima wa kuridhia sasa, kurectify mkataba huu ni jambo la mujibu wa kisheria ili kupa mkataba huu nguvu. Mkataba huu umeweka wazi ya kwamba state parties ambao ni wadau wa huu mkataba lazima wapeleke kwa mujibu wa sheria zao kwenye mamlaka zinazohusika, kama ni bunge, kama ni mahakama, kwa ajili ya mkataba huu kuridhiwa ili uweze kupata nguvu ya kisheria. Kwa hiyo mchakato unaoendelea ulifanyika kwa mujibu wa sheria na mchakato unaoendelea uko sawa sawa kwa mujibu wa sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana mimi nishauri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkataba huu ni mkataba mzuri sana kujenga maridhiano na mashirikiano ya kuboresha bandari zetu. Bandari zetu ndio lango la uchumi wa taifa hili la Tanzania. Mkataba huu ni mzuri sana. Faida za mkataba huu ni kubwa sana ikiwa tutaridhia mkataba huu, kwa sababu tunahitaji kuwa na sekta binafsi yenye uwezo mkubwa wa kifedha, yenye teknolojia, yenye uzoefu. Hii DP World ndio inayosimamia bandari za Dubai. Ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali ya Dubai chini ya mamlaka za bandari za Dubai. Inasimamia, inaendesha bandari za Msumbiji, inaendesha bandari Senegal, na ni moja ya nchi na bandari ambazo zinafanya vizuri sana. Hawa jamaa wana mitaji, hawa jamaa wana uwezo, wana teknolojia, wana uzoefu wa namna ambavyo bandari zinatakiwa kuendeshwa kisasa. Kwa hiyo mkataba huu ni muhimu sana, unakwenda kufungulia mikataba mingine. Tusiposaini, tusipo rectify mkataba huu, maana yake ni kwamba mikataba mingine ya kiuwekezaji kwenye maeneo yote manne matano ambayo nimeyataja hawezi yakaendelea na hakuna kitakachoweza kufanyika. Tunahitaji kuboresha bandari ya Dar es Salaam, mifumo yetu ya teknolojia, Mifumo yetu ya upakuaji wa makontena, mifumo yetu ya upakiaji wa makontena, mifumo yetu ya makusanyo ya fedha, kupanua bandari yetu, utendaji mzuri wa kazi. Taifa letu, bandari yetu inahudumia nchi zaidi ya 4 ambazo ni landlocked countries, zinategemea bandari yetu ya Dar es Salaam. Tunahitaji kufanya uwekezaji mkubwa, na tusitegemee tu serikali peke yake iwekeze kwenye maendeleo ya bandari zetu. Kama kuna watu wako tayari kuleta mitaji yao, fedha ambazo serikali ingetumia kuwekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam inaweza ikapeleka kwenye maeneo mengine, kujenga barabara, kujenga reli, kujenga shule, kujenga hospitali, kujenga viwanja vya ndege. Unamleta mtu mwingine mwenye uwezo, mnakubaliana naye kwa faida ya pande zote mbili, ili kuokoa fedha yako. Badala ya kuiwekeza tena kwenye eneo husika, unapeleka kwenye maeneo mengine ambayo hakuna uwekezaji. Ndiyo kazi ya serikali duniani kote. Sasa hivi tunahamasisha uwekezaji makampuni na taasisi binafsi zenye uwezo zitakazokuja kuongeza uwezo wa utendaji kazi wa bandari yetu na kuipa sifa na kuongeza makusanyo na mapato ya serikali yetu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naliomba bunge kuridhia kwa kauli moja mkataba huu ni mkataba mzuri kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu na maendeleo ya uwekezaji mkubwa kwenye bandari zetu nchini Tanzania. Watu wanachanganya. Wengine wanasema kwa nini tunapeleka, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba unaeleza ikiwa kutatokea mgogoro wote katika pande zote mbili, kati ya Dubai, serikali ya Dubai na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au na taasisi zote zitakazokuja kuwekea kupitia mkataba huu, basi mgogoro huu utatakiwa kwanza uamuliwe kwa njia ya maridhiano. Kwa njia ya maridhiano ndio imesema pande zote mbili, yule ambaye anaona ametendewa kinyume atawasiliana na upande mwingine waweze kukutana, na watatumia kuna kitu kimesema consultative committee ambayo ni kamati ya wataalamu kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia na Dubai, ambao kazi yao pia itakuwa ni kuhakikisha kwamba wanasimamia utekelezaji wa mkataba huu. Lakini ikionekana maridhiano ya mazungumzo kwa njia ya amani yameshindwa kutimia, basi upande ambao utaona umeathirika una uwezo wa kutoa notice na kwenda kwenye International Arbitration Tribunals ambazo wamechagua ya kwamba venue au mahali ambapo watakutania itakuwa ni Johannesburg, na sheria zitakazotumika tunasema ni UNCITRAL Tribunal Rules. Sasa hii iko wazi, mtu anapokuja kuleta mtaji wake kuwekeza nchini kwako, kunapotokea mgogoro wote, lazima atafute tunasema impartial body ambayo itawasuluhisha na kutoa uamuzi pale inapoonekana imeshindwa kusuluhishana nini kwa nini. Hakuna mtu ataleta mtaji wake Tanzania, alete mabilioni ya dola aje kuwekeza, alafu mlazimishe umwambie mgogoro ukitokea utakuja kwenye mahakama zangu. Yaani sasa unamwambia mimi na mgogoro na wewe, alafu mimi mwenyewe ndio nitakayeamua. Kwa sababu mahakama za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama za Tanzania. Huyu anayekuja si Mtanzania, ni mtu anayetoka nje ya Tanzania anakuja kuwekeza nchini, alafu mlazimishe. Yaani mimi niwe na mgogoro na mtu mwingine, alafu nimlazimishe nimwambie bana, mgogoro wangu unapotokea mimi na wewe utaamuliwa na mahakama zangu. Hakuna utaratibu wa duniani, wawekezaji watakukimbia. Hakuna utaratibu. Mwekezaji yoyote ili awe na amani ya kuleta fedha zake kuwekeza nchini kwako, lazima awe na uhakika kwamba haki zake, stahiki zake zitalindwa kwa namna yoyote na impartial body, impartial tribunal, impartial court ambayo haiegemei upande wowote. Itafuata sheria, itakusikiliza wewe, itamsikiliza na yeye, atapata haki yake. Kwa hiyo hili swala la kupeleka kwenye international tribunal ni jambo la kawaida, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na impartiality pale inapotokea mgogoro wowote kati ya uwekezaji na mitaji ambayo wanaleta, kati ya makampuni yanayokuja kuwekeza, kati ya hizi taasisi zitakazosajiliwa kuja kuwekeza hapa nchini kwa ajili ya kuhakikisha mkataba huu unatimilizika, lazima na ni haki kabisa kwenda kwenye mamlaka au tribunal ambayo haifungamani na upande wowote ili haki iweze kuonekana. Mimi nimesikitika sana na kauli za Mheshimiwa Freeman Mbowe, kauli za kibaguzi, kwa sababu namna ambavyo amejenga hoja yake, anasema kwamba waziri wa uchukuzi Profesa Mbarawa anatoka Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka Zanzibar. Kwa hiyo kwa nini wasiende kuwekeza kwenye bandari ya Zanzibar, wanawekeza bandari ya Dar es Salaam? Anasema sisi Watanganyika tuna wasiwasi na hilo. Hii kauli ni ya kibaguzi na paswa kupingwa na kila Mtanzania. Tanzania ni moja. Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la bandari ni swala la muungano. Profesa Mbarawa ni Mtanzania, ni Mtanzania, tunamtambua kwa utanzania wake. Kauli ya Mbowe ni ya kibaguzi sana. Na ndio maana mimi nawaambia Watanzania, watu kama wakina Mbowe na vyama vyao vyenye asili ya kibaguzi havifai kabisa kuungwa hata mkono hata kidogo. Kauli aliyotoa ni ya kibaguzi, ni ya hovyo na inapaswa kupingwa na kila Mtanzania. Hatutambuani kwa maeneo unayotoka, si wa Tanzania. Tumejengwa kuwa wamoja na umoja wetu ndio mafanikio yetu. Muungano wetu ndio nguvu yetu kama Tanzania na kama taifa. Mimi ninachosema ni kwamba huu mkataba unahusiana na maboresho, maendelezo na uwekezaji kwenye uendezaji wa bandari Tanzania. Haujasema bandari ya Dar es Salaam, haujasema bandari ya Zanzibar.
Ni bandari Tanzania. Tuna bandari nyingi: Mtwara, Bagamoyo, Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar, Kilwa tuna bandari. Lakini nenda ziwa Victoria, tuna bandari pia tunazo ziwa Victoria. Nenda ziwa Tanganyika, tuna bandari kule. Tunajenga bandari ya Kalemi na Kalema kule Kongo na Katavi kule Mpanda. Tunajenga, tuna bandari zote hizo. Huu mkataba haujasema tu ni uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam najua ndio bandari kubwa, lakini huu mkataba ukishasainiwa, na kama nilivyosema, zitasainiwa sasa mikataba mbalimbali juu ya bandari mbalimbali na maeneo kadhaa ambayo hao wawekezaji wataamua kuwekeza. Inaweza kuwa bandari ya Dar es Salaam, inaweza kuwa bandari ya Tanga, inaweza kuwa bandari ya Mtwara, inaweza kuwa kwenye bandari yetu kavu ya Kwala na maeneo mengi ambayo wao wataona kwamba tunataka kuwekeza. Kwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Mbowe ni ya hovyo, inapaswa kupingwa na kila Mtanzania. Hawa wawekezaji hawajawa limited tu na bandari ya Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mkataba huu ni bandari Tanzania. Kwa hiyo naomba Watanzania tusipotoshwe, ni bandari Tanzania. Wakiamua kwamba bandari ya Zanzibar wanaona ina maslahi kwao na wanataka kuwekeza, kila mwekezaji anaangalia sehemu yenye maslahi. Hakuna mwekezaji anayekuja kuwekeza kijinga, anaangalia ni wapi awekeze penye maslahi, ni lango lipi awekeze ambalo litasababisha atengeneze faida kwa ajili ya faida yake na faida ya partner wake ambaye amekuja kuwekeza kwake. Kwa hiyo wao wakichagua bandari ya Dar es Salaam sawa, na ndio bandari kubwa na ndio lango kubwa. Mizigo mingi ya Tanzania yapitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini uwekezaji mkubwa utakuwa bandari ya Dar es Salaam, lakini bado kwa mujibu wa mkataba huu ni bandari zote nchini Tanzania kwa kadri na kwa mikataba ambayo watasaini. Tunasema host government agreements au project agreements mbalimbali zitakazosainiwa. Wakiamua kuwekeza kwenye special economic zones, ruksa. Wakiamua kuwekeza kwenye trade corridors, ruksa watawekeza. Wakiamua kuwekeza kwenye maeneo ya kuhifadhi makasha au makontena kwa ajili ya kupunguza msongamano, watawekeza. Wakiamua kuwekeza kwenye bandari ya Kwala, kupeleka miundombinu ya teknolojia, kupeleka vifaa mbalimbali, kupeleka mashine mbalimbali, ni wao. Mkataba huu unaridhia, watakaa na serikali, watakaa na TPA, watakubaliana terms na conditions za kila mkataba kwa kila uwekezaji watakaoamua kuwekeza. Kwa hiyo kauli ambayo ni ya hovyo inapaswa kupingwa na kila Mtanzania anayependa maendeleo na umoja wa taifa letu la Tanzania. Kali makini sana. Kabla ya kufanya jambo lolote ile ufanye due diligence. Tuna vyombo vyetu vya ulinzi, tuna vyombo vyetu vya usalama vinafanya kazi yake nzuri sana. Hii kampuni ni kubwa, ina uzoefu mkubwa sana. Mimi sina wasiwasi. Nani aliye na wasiwasi na utendaji wa bandari ya Dubai inavyofanya kazi vizuri sana? Hii kampuni inamilikiwa na serikali ya Dubai kabisa. Is a state owned company, DP World. Inafanya kazi maeneo mbalimbali. Hapa Afrika, Senegal wapo, Msumbiji wapo, na bandari ya Msumbiji inafanya kazi vizuri sana. Bandari ya Senegal inafanya kazi vizuri sana. Na ni kwa sababu ya hao jamaa wana teknolojia, wana uwezo, wana fedha, wana mitaji, wana uwezo wa kuja kufanya mambo makubwa sana. Tuachane na uvumi wa watu ambao wanasema, wengine wanasema DP World ana migogoro migogoro maeneo mbalimbali. Kwenye uwekezaji kuwa na mgogoro ni kawaida. Mbona hata hapa sisi nchini biashara ya mtu na mtu migogoro haukosekani. Watu wanapelekeshana mahakamani. Na ndio maana tuna majarada mengi kwenye mahakama kuu mpaka Mheshimiwa Rais anahangaika kuappoint majaji kila leo kwa sababu ya migogoro. Migogoro jambo la kawaida. Lakini mgogoro wa DP World na mataifa mengine unatuhusuje sisi nini? Kila nchi ina mazingira yake, kila nchi ina mikataba yake, kila nchi ina namna yake kushughulikia migogoro yake. Kwa hiyo haimaanishi kama DP World ina mgogoro labda na Kenya au DP World ina mgogoro na nchi fulani, basi tuamini ya kwamba DP World itakuwa na mgogoro na Tanzania. Hapana. Kila nchi ina bargain terms zake kwa mujibu wa mazingira yake, sheria zake za ndani na maslahi yake. Na maslahi yake. Ni kampuni nzuri sana. Mimi naamini, naiamini serikali yangu, na muamini Mheshimiwa Rais kwamba hakurupuki kwenye kufanya maamuzi. Mheshimiwa Rais yuko makini sana. Yuko makini sana. Dubai wame advance, wako mbali sana. Kwenye swala la bandari wako mbali sana. Watatusaidia sana. Watakuja kudhibiti hata wizi na ubadhirifu unaofanyika kwenye bandari zetu, na naamini wataongeza mapato makubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuamini na kuiamini serikali yetu ya kwamba kazi inayofanya kwa niaba yetu ni kubwa kwa maslahi yetu mapana kama taifa, na kuongeza mapato na kuifanya bandari yetu kuwa kitovu cha biashara katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Wa mkataba huu, mimi nashangaa mtu anaposema mkataba huu hauwezi kuvunjwa, mkataba huu hauwezi kufanywa mabadiliko. Ziko provision ambazo ziko wazi ya kwamba mkataba huu unaweza ukavunjwa. Mkataba huu unaweza ukafanywa amendment, ziko wazi, wasome mkataba huu, uko wazi. Na mkataba huu umeweka utaratibu. Wengine wanasema kwamba huu mkataba huwezi kuvunjwa, umesema hata kama kuna material breach, hata kama serikali inataka kujitoa haiwezi kujitoa, jambo ambalo si la kweli kabisa. Huu mkataba umeweka utaratibu, unasema ikiwa zimetokea sababu zozote za kuvunja mkataba huu, Kama kuna fundamental breach, serikali inaona haitaki kuendelea, inafuata taratibu ambazo zimeainishwa kwenye mkataba. Moja, serikali itapaswa kuijulisha serikali ya Dubai, ambao ni upande wa pili, kwamba bana, mimi nimegundua hapa kuna material breach, mmevunja mkataba, mmevunja terms and conditions za mkataba, mimi nataka kujitoa. Wakikubaliana kwa amani, mkataba unavunjwa. Wasipokubaliana, serikali ya Tanzania itapeleka mgogoro huu kwenye International Arbitral Tribunal. Unapopeleka mgogoro kwenye International Arbitral Tribunal, utaelezea sababu kwamba kwa nini nataka kuvunja mkataba huu na sababu moja, mbili, tatu. Hawa wataalamu, hawa majaji wa International Arbitral Tribunal, maarbitrator hawa watapima zile sababu na huu mkataba, watatoa verdict yao, watatoa uamuzi wao, watatoa awards, arbitral awards. Mkataba utavunjwa, mkataba utavunjwa, mkataba utaisha na kila haki itapata haki yake pande zote mbili. Kuna mazingira wakati mwingine mkataba huu umesema inaweza katokea, serikali wakati mwingine inaweza ikaamua kubinafsisha, I mean kunationalize, kuchukua zile mali za sekta binafsi na kuzifanya kuwa za kwake. Ilishawahi kutokea huko mwaka 67 baada ya Azimio la Arusha, serikali ikachukua mali za umma za binafsi na kuzifanya kuwa mali za umma, tunasema expropriation. Serikali inapofanya utaratibu huo, huu mkataba umeweka wazi kwamba ina hiyo option, lakini italipa fidia. Huyu mwekezaji watapiga mahesabu ya gharama alizowekeza, watamlipa fidia, afu serikali itachukua ule uwekezaji ambao imefanya. Lakini sio jambo zuri kwa dunia ya leo. Wawekezaji wanataka ulinzi wa mitaji yao na rasilimali zao wanazowekeza katika nchi. Wanataka wakija nchini kwako wawe na uhakika ya kwamba analeta bilioni kadhaa za dola kuwekeza, kama ni miaka 20, ni miaka 10, anapiga mahesabu kwamba hela yake itakuwa imerudi na faida na wewe umepata faida, na hapo ndipo utaweza kuvutia uwekezaji. Lakini ukiwa na utaratibu wa kubadilika, unpredictable regime kwenye mambo ya investment, inaua uwekezaji. Hakuna kitu kinaua uwekezaji duniani kama kuwa na serikali ambazo hazitabiriki. Leo hii mmesema hiki, kesho mnasema hiki, kesho mnasema hiki, hakuna mwekezaji atakuja kuwekeza kwenu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anapambana kuvutia wawekezaji. Lazima tumsaidie kuwa na sheria ambazo ni predictable, sheria ambazo ni stable, zinazolinda wawekezaji ili waweze kuleta mitaji yao nchini na kuwekeza kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli watu wanaosema kwamba mkataba hauwezi kuvunjwa ni wazushi, ni wazandiki. Provisions zimewekwa wazi za utaratibu wa kufuata na sababu za kufuata pale ambapo unataka kuvunja mkataba huu. Maoni yangu na niwaombe wa Tanzania tupuuze uzushi wa watu ambao hawana ajenda na watakii mema taifa letu, lakini wanafanya mambo yote kwa maslahi yao binafsi. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, wanafanya kazi nzuri ya maendeleo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kazi wanayofanya ni nzuri sana. Mimi wito wangu tu kwa serikali, kwa TPA na ile consultative committee ambayo itateuliwa, wale watakaoteuliwa kuingia kwenye hiyo kamiti, tangulizeni maslahi mbele ya taifa letu la Tanzania. Najua baada ya bunge kuridhia mkataba huu, maridhiano haya, wataanza majadiliano ya mikataba mbalimbali kutegemea na huyu mwekezaji DP World na kampuni zitakazoanzishwa kwenye miradi mbalimbali ambao wataamua kuwekeza. Tunapoingia kwenye haya majadiliano, tulinde maslahi ya mama Tanzania. Hilo ndio jambo la msingi. Tusinegotiate na kuweka terms ambazo hazina maslahi kwa Tanzania. Tusikubali kuweka incentives, exemptions ambazo hazina maslahi kwa Tanzania. Na huu mkataba umeweka wazi, unasema hizo exemptions, hizo tax exemptions, incentives ziende kwa mujibu wa prevailing laws za Tanzania, sheria tulizonazo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye hilo ili tukajikuta kwamba mwisho wa siku tunakuwa na uwekezaji ambao hauna faida kwa Tanzania. Huu uwekezaji ni mzuri, lakini mikataba inayokuja kusainiwa yoyote ambao mwekezaji utasaini naye, tuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya taifa letu la Tanzania, mwekezaji apate haki yake na sisi tupate haki yetu. Hakuna mwekezaji atakayekuja hapa ili tu akunufaishe wewe, hayupo mwekezaji wa namna hiyo. Mwekezaji yote anapokuja anapiga mahesabu ya faida yake, lakini na sisi tunufaike. Tuweke vizuri maslahi yetu, tuweke vizuri stahiki zetu, na tuhakikishe kwamba tuna timu imara ya kizalendo kabisa itakayosimamia maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Tumsimamie kwa ukaribu mwekezaji. Tuwe na muda wa kufanya periodic reviews. Lazima kwenye mikataba inayokuja tuwe na vipengele vya periodic review kuangalia utendaji wake wa kazi. Ameingia kwenye bandari ya Dar es Salaam, tulikuwa tunakusanya labda kwa mwaka trilioni 7. Je, baada ya kuingia tumekusanya shilingi ngapi? Tulikuwa labda zinakuja meli kubwa za ukubwa huu au makontena kadhaa. Je, baada ya kuingia ametusaidiaje kuongeza idadi ya makontena? Muda wa kushusha makontena na kupakia makontena tulikuwa tunatumia muda gani kwa makontena kadhaa? Je, baada ya kuingia utendaji kazi umekuwaje? Ili tusirudi kule kwa baadhi ya mambo tulikuwa tunayaona TICTS wakati TICTS tumembinafsisha kuendesha bandari yetu Dar es Salaam. Tusirudi kule. Tumempata huyu, tujifunze kwa makosa ambayo yalitokea wakati tuna mkataba na TICTS, ili huyu bwana aweze kutimiza majukumu yake vizuri, na tuwe na terms kwamba kama atashindwa kutimiza majukumu yake vizuri kwenye mikataba hiyo specific agreement atakayoingia nayo, Basi tuwe na room ya kuweza kuterminate mkataba au kufuata taratibu za usuluhishi wa migogoro ya kibiashara na uwekezaji mkubwa duniani kwa mujibu wa sheria. Asante sana.